Mkutano wa Bunge la Bajeti ambao ni mkutano wa 20 katika mfululizo wa mikutano ya bunge hili, bunge la 10, unaanza leo na unatarajiwa kumalizika tarehe 27 mwezi wa 6. Huu ni mkutano mahususi kwa ajili ya kupokea, kujadili na kupitisha bajeti ya serikali, ambapo kwa kuanzia kila wizara itaanza kuwasilisha bajeti zake kwa hotuba za mawaziri na baadaye itakuja kuwasilishwa sasa hotuba ya bajeti ya taifa, na baada ya hapo watajadili wabunge na hatimaye kuipitisha. Mwisho wa mkutano huu kutakuwa na miswada ya fedha ambayo itapitishwa sasa. Baada ya hiyo miswada, mchakato wa kupitisha bajeti ya taifa utakuwa umekamilika. Tarehe 1 mwezi Januari mwaka mpya wa fedha utaanza.
Tumeshuhudia katika miaka mitatu miwili hii ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumetokea mabadiliko ikiwemo kuwepo kwa kamati za bajeti ambazo awali ilikuwa zipo. Labda mmelenga nini nyie kama bunge?
Lengo ni kuongeza ufanisi. Utakumbuka kwamba huko nyuma bunge la bajeti lilikuwa linaanza mwezi wa 6 na linakamilisha shughuli zake mwezi wa 8, lakini miaka mitatu iliyopita kulikuwa na mchakato wa kubadilisha utaratibu, kubadilisha mzunguko wa bajeti. Kwa sababu huko nyuma, kama unakumbuka, ilikuwa bunge la bajeti linavyoanza inasomwa bajeti ya serikali. Baada ya kusomwa bajeti ya serikali ndipo zinaanzwa kusoma bajeti za kila wizara. Sasa hilo lilikuwa na mapungufu yake kwa kweli, kwa sababu tayari bajeti ya serikali ikishapitishwa, zile wizara zinapoanza nazo kuwasilisha bajeti zake, wakati tayari ule mfuko ule umeshapitishwa, kunakuwa hakuna nafasi hata ya kuweza kufanya marekebisho mahali ambapo pengine pangehitaji kuwa na marekebisho au mahali ambapo pangeonekana kwamba pana kipaumbele zaidi, ilikuwa ni vigumu kufanya hivyo. Sasa ikaonekana kwamba njia ambayo ingekuwa nzuri zaidi ni kuanza kwanza na bajeti za wizara. Baada ya kupitia bajeti za wizara, kuzichambua na kutafakari na kuona vipaumbele vimekaaje, ndipo sasa ije mwishoni bajeti ya taifa ambayo hiyo inajumuisha wizara zote. Na baada ya kuanzisha kamati ya bajeti, imekuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu kumekuwa sasa na muda wa kushauriana serikali na bunge na kamati ya bajeti kuona kwamba je, ni maeneo gani ambayo yanafikiriwa kwamba ni vema yakapewa kipaumbele. Kwa hiyo hapa sasa kunakuwa na nafasi angalau hata ya kubadilisha hapa, kubadilisha pale, kama ulivyoona kwa mfano miaka miwili iliyopita kulikuwa na wizara ambazo zilionekana kwamba zilikuwa zimetengewa fedha kidogo, lakini baada ya mashauriano kati ya serikali na kamati ya bajeti, kutokana na michango ya wabunge ambayo ilikuwa inatolewa bungeni wakati wanapojadili bajeti, ikaonekana kwamba fedha zichukuliwe kutoka mahali fulani zipelekwe mahali fulani, fedha ziongezwe kwenye eneo fulani ili kuona kwamba vipaumbele vya wananchi na utatuzi wa matatizo ya wananchi unapewa umuhimu katika bajeti.
Na tumeona katika bunge hili kwa kawaida mtazamaji na hata Mtanzania wa kawaida kwamba ameshazoea kwamba bunge linaanza mwezi wa 6 na kwenda mwezi wa 7 na wa 8. Lakini hili tumeanza leo mwezi wa 5, mwezi wa 6 kama ulivyosema ndio linafikia tamati. Udhani kuna kutaingia mkanganyiko hivi, labda kuna baadhi ya wizara huenda zikakanganyika katika bajeti zake?
Hapana, hakutakuwa na mkanganyiko kwa sababu chini ya utaratibu mpya bunge hili la bajeti inatakiwa lianze mwezi wa 4.
Mtafidia vipi?
Lakini mwaka huu utakumbuka kwamba si kwamba tumechelewa, lakini mwaka huu huko nyuma kulikuwa na mpango wa kwamba kura ya maoni juu ya katiba inayopendekezwa ingefanyika tarehe 30 mwezi Aprili.
Mmechelewa kweli.
Sasa ilivyopangwa hivyo kwamba tarehe 30 mwezi Aprili kungekuwa na upigaji kura ya maoni, ikaonekana kwamba isingewezekana bunge likaingia kwenye mchakato wa bajeti wakati kuna kura ya maoni hapo katikati. Kwa hiyo ikapangwa kwamba basi bunge lianze mwezi wa 5 ili kupisha Ule mchakato wa kura ya maoni ambayo baadaye ilikuja kuonekana kwamba iahirishwe mpaka hapo baadaye. Hasa muda wa bajeti kwa mujibu wa kanuni unapaswa kuwa siku 90. Yani ni muda ambao hauzidi siku 90. Ndivyo ambavyo kanuni zinavyoeleza. Lakini katika hali hii ya sasa na ukiangalia vile vile uzoefu huko nyuma, imeonekana kwamba shughuli hii inaweza ikafanyika within siku 40, na ndo hizo siku 40 ambazo zimepangwa kwa ajili ya mkutano huu. Na kwa ajili ya kupata muda zaidi wa kuweza kufanya hii shughuli, ratiba ilivyopangwa imepangwa kwamba bunge likutane kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Huko nyuma utaona kwamba bunge huwa linakutana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini katika mkutano huu bunge litakutana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Na siku ya Jumamosi kwa ratiba jinsi ilivyo, wabunge watafanya kazi kutoka saa 3 asubuhi mpaka saa 9. Kama hayatafanyika mabadiliko kidogo ya muda, lakini kwa sababu hii ratiba ni ratiba ya kuanzia siku ya Jumamosi.
Saa 9 ni Jumamosi hiyo.
Kwa hizi siku zingine za kawaida bunge litafanya kazi kuanzia saa 3, ambapo asubuhi wataanza kama kawaida na shughuli za kawaida za bunge, maswali. Baada ya maswali kutakuwa na hotuba za bajeti, na litakwenda na kikao chake kwa asubuhi mpaka saa 8 mchana. Saa 8 mchana watapumzika kwa ajili ya mapumziko ya chakula, watarudi saa 10. Saa 10 wataendelea mpaka saa 2 usiku. Huko nyuma utakumbuka huwa ni saa 3 mpaka saa 7, saa 11 mpaka saa 2 kasorobo.
Kwa hiyo mlichokifanya nini kuongeza masaa?
Kwa hiyo sasa huo ni kuongeza masaa ili kuweza kupata muda wa kutosha kwa ajili ya hizo hotuba za bajeti na kuwapa wabunge muda wa kuweza kujadili.
Lakini kama kura ya maoni ilitatiza kuanza mwezi wa 4 kwa bajeti ambayo mngechukua mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, kwa nini sasa msisogeze mbele kama mwezi mmoja hivi?
Chini ya mfumo mpya huu ambao sisi tunasema new budget cycle, ni kwamba mchakato wa kupitisha bajeti ya serikali unapaswa uwe umekamilika tarehe 30 mwezi Juni, kwa sababu mwaka wa fedha huwa unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 na unakwenda mpaka tarehe 30 mwezi Juni ya mwaka mwingine.
Yaani hiyo inafahamika Bwana Mwakasyuka, lakini
Sasa kwa hiyo ili kuweza kukamilisha hilo na ili kuweza kufanya sasa bajeti ya serikali, bajeti mpya ianze kutekelezwa tarehe 1 mwezi Julai. Maanake ni kwamba usingeweza kusogeza kwa mwezi mmoja tena huko mbele huko, wakati ambapo mwaka wa fedha tayari umeshaanza na mchakato ulipaswa kukamilika. Lakini jingine, kulikuwa hakuna haja ya kusogeza mbele mpaka mwezi wa 7 au wa 8, wakati ambapo kwa hizi siku na kwa utaratibu huu ambao nimekuelekeza tayari hiyo kazi inaweza ikafanyika bila matatizo. Bajeti zote zitawasilishwa na zitajadiliwa ipasavyo.
Kwa kama kuna siku itatokea labda masaa kuongezwa zaidi, unaweza kwenda saa 4, saa 5 usiku, bora ikamilike.
Kuna si bora ikamilike, lakini kuna flexibility kwa sababu kanuni huwa zinatoa fursa ya kwamba kama shughuli haijakamilika basi kwanza spika anaweza kaongeza muda kidogo ili waweze kukamilisha, lakini la sivyo kama kuna haja ya kuhitaji muda zaidi, kanuni huwa ina hoja inatolewa ya kutengua kanuni, kanuni inatenguliwa ili kuweza kutoa muda wa kuweza kufanya shughuli.
Nikushukuru sana Bwana Mwakasyuka. Labda nirejee kwako Bwana Abeli Chidawali, wewe ni mwandishi wa habari, upo siku nyingi ukiripoti habari za bunge kupitia gazeti la Mwananchi. Nini tathmini yako kwa miaka hii mitano wakati bunge linaelekea ukikomo?
Tathmini yangu mimi nadhani wabunge wametimiza wajibu wao kwa kadiri walivyoweza kujaliwa. Maana kila mtu amesimama katika nafasi yake na serikali nayo imesimama katika nafasi yake, ijapokuwa ukirudi huko chini kwa wapiga kura bado kunaendelea kuwa na manunguniko. Kunaendelea kuwa na manunguniko na ambayo mimi nadhani hata kama angetokea malaika hayo manunguniko huwa lazima yapo. Lakini kwa sehemu kubwa kila mtu ametimiza wajibu wake kwa kadiri alivyoweza. Ndicho kitu ambacho mimi naweza kukiona katika bunge hili la 10 ambalo kwa sasa linaelekea ukingoni.
Labda mabadiliko ambayo ameyataja hapo Bwana Mwakasyuka ya bunge katika ambayo yametokea katika miaka hivi karibuni, miaka mitatu hii miwili, ikiwemo kuwepo kwa kamati za bajeti, kubadilishwa kwa masaa haya na siku. Nini udhani kwamba itakuwa kumesaidia kuweza kupunguza bajeti kwa serikali kuweza, maanake siku nyingi na maana unatumia hela nyingi vile vile, udhani kwamba itakuwa kuna faida fulani hivi?
Kimsingi Hata kama ungemuuliza Mtanzania wa kawaida ambaye anaitakia mema nchi yake, mfumo huu waliouleta kwa sehemu kubwa sana umeokoa fedha nyingi sana, umeokoa fedha za walipa kodi. Nimebahatika kuripoti bunge la 9 lote, lakini nikapata nafasi pia ya kuripoti hili bunge la 10. Baada ya kuja haya mabadiliko katika kipindi hiki cha miaka mitatu kwenye ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Spika ambayo tunaita maarufu kama kamati ya Chenge, tumeona kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa sehemu kubwa, lakini pia wabunge wamekuwa wakitumia muda mfupi sana katika vipindi hivi vya bunge la bajeti kuliko kipindi kile cha nyuma. Lakini kwa mtazamo halisi, mara zote tulizoea wabunge wanapitisha bajeti ya serikali wakati wao wakiwa bado wako bungeni hapa na wakiwa bado wanaendelea. Tarehe mosi mwezi Julai tayari tunakuwa kwenye mwaka mpya wa fedha, lakini bunge linakuwa bado linaendelea hapa. Sasa kulikuwa kidogo kama na kamkanganyiko kidogo, ingawa kipindi walipoanza kwenye huu mfumo mwingine walionekana kama na wao wenyewe walijichanganya kidogo, lakini baadaye wamekwenda katika hali ya kuzoea, na kwa sasa tunaona mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia hata Watanzania wengine wameanza kuwaelewa kwa sehemu kubwa kwamba kumbe walifanya hivi haya mabadiliko wakilenga kitu gani. Lakini kikubwa ambacho kinawafurahisha watu wote ambao kwa kusema kweli wanaitakia mema nchi hii ni huku kuminimize, kupunguza hizi siku. Kitendo cha kupunguza siku na kuwaongezea masaa wabunge wanawakeep busy wakati wote wakiwa hapa bungeni, kiasi fulani pia kinasaidia hata kuwafanya wabunge wengine wasilalelale. Kwa hizo siku chache, kumbe inawezekana. Wakati tulikuwa tunatumia zaidi ya siku 90, halafu hakuna kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinafanyika, yani hakuna mabadiliko ya zile siku 90 na hizi siku ambazo zinatumika kwa sasa.
Nini nafasi ya bajeti katika kubadilisha maisha halisi ya Mtanzania?
Nafasi ya bajeti huwa ni sehemu kubwa katika mchakato, kwani tunatengeneza bajeti kuanzia majumbani mwetu, tunatengeneza bajeti katika familia zetu, katika koo zetu na maeneo mengine. Ingawa kwenye hizi bajeti kidogo kumekuwa na kakilio fulani kwamba bajeti zinapitishwa lakini fedha hazifiki kule kunakohusika. Hapo ndipo kunapokuwa na tatizo. Lakini bajeti kama bajeti ukiisoma kwenye makaratasi inaonekana ni nzuri, inaonekana kwamba inaweza ikasaidia kubadilisha maisha ya Watanzania. Isipokuwa kinachogomba ni kwenye uhalisia. Ukienda katika maeneo mengi utasikia halmashauri zinalalamika, taasisi zinalalamika, serikali yenyewe inalalamika kwamba fedha zilizotengwa haziendi kwa muda unaotakiwa na ama haziendi kabisa kule kunakotakiwa.
Lakini wewe ni Mtanzania, una haki ya kuishauri serikali. Unadhani wafanye nini ili uweze kuondokana na matatizo kama haya?
Bwana Chunga, kama ungeniuliza swali hili ningeweza kukwambia majibu mepesi tu kwamba ingelikuwa ni mimi, namna ya kuwashauri serikali sio kuongeza figa tu, ingawa sheria zinasema hivyo, lakini isingekuwa kuongeza figa, wangeleta bajeti inayolingana na hali halisi, ili ikiwezekana tujifunge mikanda kama ambavyo aliwahi kusema hayati Mwalimu Nyerere kwamba ufike wakati tujifunge mikanda. Waseme tu kabisa kwamba wizara hii imetengewa kiasi hiki na kiasi hicho kweli kipatikane. Wawabane wakurugenzi pale chini, tengenezeni bajeti zenu kulingana na hiki tulicho nacho. Kwa hiyo tukimbizane kwa hiki tulicho nacho kuliko kukimbizana kwa kitu ambacho kinaelea elea hewani. Tunapiga bajeti kubwa, tunasema tuna matilioni kadhaa, tuna mabilioni kadhaa ambayo yamekwenda katika halmashauri fulani, lakini mwisho wa siku halmashauri zinapelekewa asilimia 30 mpaka 38, ama zimejitahidi sana asilimia 40. Tayari mwaka wa fedha umekwisha. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinatekelezwa kule.